Bwana MPINJI, hali gani?
Nashukuru kumekucha salama.
Uko vizuri kabisa.
Kabisa. Nashukuru.
Bana, niende moja kwa moja kwenye hili ambalo linaendelea hivi sasa kuhusiana na mchezaji Yusuf Kagoma. Tuliona waziri wa fedha Mwigulu Nchemba akisema kuwa amemwombea msamaha na swala hili limemalizika, lakini tumemsikia msemaji wa klabu ya Young Africans akisema hili halijamalizika mpaka mchezaji atakapoomba msamaha klabu. Hili limekaa vipi? Nyinyi kama wanayanga mnalingamua vipi hili swala?
Aha. Hili swala la Kagoma, sisi kama watu wa Yanga kwanza tuko pamoja na uongozi wetu kupitia msemaji wetu Ally Kamwe kuwa Yanga haina matatizo ya midfield na wala hatuna matatizo ya mtu kama Kagoma. Kagoma hajui anachokifanya. Yanga tumwambia Kagoma kitu kimoja na management yake. Yaani Kagoma sisi hatumtaki na hana nafasi ya kucheza kwetu, lakini afuate kitu kimoja ambacho ameelekezwa na uongozi. Aandike barua kwa penseli. Hiyo barua isiandikwe kwa kalamu ya wino. Aandike kwa penseli akiwa anasema mimi Kagoma nisio na nafasi ya kucheza pale Yanga, kazi yangu kushika majezi tu. Naomba viongozi wa Yanga muniachie. Bure anaachiwa hata leo.
Sasa hiyo wewe unaozungumza ina afya kwenye mpira?
Itakuwa ina afya sababu yeye
Yaani mchezaji awe mshikajezi?
mchezaji kama Kagoma Yanga, sababu tunajiuliza leo hii Yanga tuna namba 6 daktari wa viungo Aucho, kuna Azizi Andabwile, kuna Mwamba Jonas Mkude Simba. Unanielewa vizuri? Watu kama hawa ukimchukua Kagoma pale naenda kumweka wapi? Kwa vile nilikuwa namchukua kama mchezaji wa under 20, yani nilikuwa namchukua kwa vile mdogo, najua ningekuwa namkuza. Sasa kwa vile ameota mapembe kabla ya kufika kazini, ili nimsamehe bure, sitaki hata nia yake, aandike tu barua au atoke kwenye media, hata kama kwenye media yoyote asimame, bana, mimi nilikuwa nafikiria kwenda Yanga kwenda kushika jezi, naomba msamaha kwa wana Yanga niliokosea kwa maneno ya ovyo niliongea Misri, wanisamehe. Akiongea sasa hivi ndani ya dakika 5 ashasamehewa, atakuwa huru kucheza Simba.
MPINJI, ukisikiliza mazungumzo ambayo yanazungumzwa kwa hivi sasa, Ahmed anasema kwamba walikwenda Fountain Gate wakalipa fedha, wakapewa release letter, wakapeleka TFF na wakapewa leseni ya mchezaji mwezi wa 7. Afisa habari anadai kuwa alisaini mkataba wa Young Africans. Hili limekaa vipi? Yaani TFF wao pia wameshindwa kungamua swala hili mpaka wametoa leseni ya mchezaji kuitumikia Simba Sports, aliyakuwa pia na mkataba wa kuitumikia Young Africans.
Hapa ndo sisi watu wa mpira tunapokutwa na mkanganyiko. Huu mkanganyiko unakujaje? Yanga ilimalizana na Kagoma mwezi wa 3 tarehe 29. Mwezi wa 3 tarehe 29 Yanga ilishalipa pesa milioni 30 Fountain Gate. Na ilishamsainisha Kagoma.
Hiyo pesa ilienda kwa Fountain au pesa ilienda kwa mchezaji?
Ilienda kwa Fountain Gate. Fountain Gate walimuuza Kagoma milioni 30. Unaona? Tarehe 29 mwezi wa 3 Kagoma na yeye akasainishwa mkataba Yanga. Akawa anasubiriwa kwenda kusajiliwa kwenye usajili wa TFF pale dirisha litapofunguliwa.
Kwa maana
Kagoma akakutwa na tamaa kupitia management yake. Wakaona ule muda walioweka Yanga kwanza mrefu mpaka mwezi wa 7 ndipo aingie kwenye usajili wa kucheza. Pili, pesa ile aliyopewa na Yanga akaiona ndogo, ina maana pale kuna kitu kinaitwa tamaa, ikaingia tamaa kwa Kagoma. Sasa hili malengo ya viongozi wa Yanga si kumwacha Kagoma na njaa, sababu maisha yetu ya Tanzania tunayafahamu yalivyo. Yanga malengo yao mazuri sana kupitia kwa Kagoma. Kwa vile kiongozi wa Yanga ashatamka hadharani kusema sisi huyu tu hana nafasi kwetu, malengo yetu makubwa atoke hadharani atuombe radhi, tunamsamehe
kwa hiyo shida ni msamaha tu
peke yake. Yani yeye ile kebe ya Misri ile, mimi siwezi kwenda kucheza, akatuita uto sisi. Inawezekana ndio amechangia hata hizi tatu bila tuliotoka hata juzi tukaambiwa moja bila hii. Yeye ndio amechangia kututia hasira na anaendelea kutuchochea hasira sana.
Kagoma huyo.
Huyo hasira sana.
Lakini nilikuwa napitia maoni kwenye ukurasa wa Ally Kamwe mara baada ya kuzungumza ili swala. Niliona mmoja kaandika kuwa Young Africans huwa washindi hizi kesi. Unadhani ni kwa nini?
Pengine wanahusisha lile swala la Bernard Morrison kutoka Young Africans kwenda Simba Sports na bado mchezaji akashinda ile kesi.
Nadhani wewe mtu wa mpira. Kesi si ya Morrison, tuna Yanga hapa. Mimi nizitaje kesi tatu afu katika hizo niambie moja aliyoshinda Simba. Naanza ya kesi ya Yanga, Simba na Yondani. Nani alishinda? Yanga, Simba na Yondani, nani alishinda?
Young Africans
Alishinda Yanga Africa. Yanga, Simba na Mbuyu Twite, nani alishinda?
waturudisha nyuma.
Ndio tunaenda, ndio kesi, tushazungumza kesi hiyo ya ngapi hiyo?
Wao kwa siku
Yanga na Yanga Simba, ndio hapo hapo Yanga Simba na Pius Buswita, nani alishinda? Yaani kushindana kwenye kesi, ukiwa umeinamia mtumbwi kwako lazima maji yatachota. Kwa hiyo tusizungumze swala la nani alimshinda nani, tunazungumza swala la leo. Kagoma kama ameingia kwenye 18 yetu, sisi hatuna kazi naye, aendelee kupiga kelele kwa pembeni anakopiga kelele. Akija kwa nidhamu tutamruhusu aendelee kucheza mpira, kipaji chake.
hata ile video ambayo imezungumzwa hiyo tayari itafutwa.
Kwani Yanga tuna matatizo sana ya hela? Yanga shida sana sio hela, utaratibu ndio unaotakuwa hapa.
Lakini ukweli ni kwamba mnaumia kumuona mchezaji akitumikia Simba Sports.
Mchezaji gani unamzungumzia Kagoma?
Yusuf Kagoma. Nazungumzia yeye kwa sababu ndiye ambaye mnamzungumza sana.
Kwani ukimzungumza Kagoma uwezo wake na miskini anguka. Mimi nikikwambia wako pale leo namchagua nani? Aenda kaa kazima dimba la chini.
Yaani mimi nazungumza kwa sababu Simba wao wameona yule anafaa kwa matumizi ya kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Mimi naongea hivi, Kagoma kwetu alikuwa anakuja kama anavyokaa kinaanguka. Yaani kukiwa kuna dharura kucheza michuano ya Mapinduzi Cup, sisi ndio tunachukua Kagoma tunaweka pale. Yaani yule kama Hamisi kinaanguka kwetu sisi, sio mchezaji wa apate kikosi cha kwanza, haingii kikosi cha pili wala cha tatu haingii.
Sasa kama cha kwanza ingii cha pili, jamani, simwache atumikie klabu ambayo yupo hivi sasa.
Aandike barua kwa kalamu, aandike barua kwa kalamu isiyo kwa ya wino. Aombe radhi. Bana, maneno yangu niliyoongea Misri yale. Yale maneno yale yalikuwa ni mko. Naomba radhi. Akiomba saa hizi, unajua mpewa muda mchache. Yaani akiandika saa hizi hata dakika 5 ameruhusiwa.
Hem, turudi kwenye swala la matumizi ya uwanja wa KMC. Wanasimba wameibua hoja kuwa Avic Town ipo, mnatumia Azam Complex kama sehemu ya uwanja wenu wa nyumbani, lakini kote huko mmepaacha, mmekwenda uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Kulikoni MPINJI, nini hasa ambacho mmekwenda kukitafuta pale?
Yanga imeenda manispaa ya Kinondoni kama mlezi wetu wa timu, yani mdhamini, yani mlezi yule mkuu wa Yanga Abbas Tarimba kwake Kinondoni, na ndio miongoni mwa walipa kodi wakubwa wa manispaa ya Kinondoni. Sasa yeye ndo akatuambia sisi, jamani, ili na mimi nijisikie nifarijike kwa na mimi nipo hapa, njooni mfanye mazoezi hapa, sababu ule uwanja wa manispaa au unawahusu Simba ule uwanja?
Ule wa manispaa.
Ah, kumbe wa manispaa. Ndio maana Tarimba Abbas akatuambia twendeni tukapiga mazoezi KMC.
Manispaa ina timu yake ambayo ni KMC.
Sawa, ule uwanja wa manispaa na manispaa na timu yake KMC. Kwa nini walienda Simba kucheza pale wakati ule uwanja wa KMC?
Walilipia fedha wakatumia, wakaomba utumie ule uwanja kama sehemu ya uwanja wao wa nyumbani kama ambavyo ilivyo kwa Young Africa.
Na Yanga Africa walivyoenda wakalipa pesa, na wao wale wenye uwanja wao wakapokea. Na maana wao malengo yao biashara, na biashara yao haina ubaguzi. Wao wanataka maendeleo kutoka kwenye chanzo chao cha pesa ambayo uwanja, na ndio maana waliwapokea Simba, wakawapokea Yanga, wakawapokea Kiluvya, wakawapokea Tabora United, na watawapokea hata Azamu anaweza kwenda kufanya mazoezi pale. Maamuzi yao tu, mwenye pesa anaenda pale.
Hili lina athari kiasi gani? Wengi wanalipeleka kwenye imani ambazo ni za kishirikina. Wanaamini kuwa uwepo wenu katika uwanja ule unaweza ukasababisha mwenendo wa Simba usiwe na mwendelezo kama ilivyokuwa kwa Tabora pamoja na Fountain Gate.
Tunavyozungumza mwendelezo wa Simba kucheza na Tabora na Fountain Gate, tunajua kabisa kwa timu zenyewe zilikuwaje. Hivyo wewe Simba ilivyocheza na Tabora na Fountain Gate tayari ushapata kipimo kwa Simba ya mwaka huu bora. Wewe mwandishi wa habari, ile Simba ilivyocheza na Tabora United na Fountain Gate, mpira ule tuliouona, wewe tayari kama mwandishi wa habari ushavimba kichwa.
Ipo kwenye mwendelezo wa kupata ubora.
Aha, kumbe ndio uko kwenye mwendelezo wa kupata ubora. Ubora unapatikana na usajili mzuri. Pambana, ingia sokoni, pambana na mapapa, chukua wachezaji wazuri, waweke pale, utatengeneza timu iliyo mzuri. Kwenye mpira kitu uchawi wala kurubuniana hamna.
Wachezaji wa Simba, wewe wachezaji wa Simba unaona kuwa hawana ubora.
Tuanze moja moja.
Wewe zungumza wewe.
Mimi sioni kama kuna ubora. Wewe mchezaji gani wa Simba unaweza kumchukua kampeleka kikosi cha kwanza cha Yanga? Tuanze na golikipa. Unaweza kumweka benchi Diallo akamweka Kamara akacheza?
Yule Pimpin Kamara hakai pale.
Wewe unasemaje? Yaani mwache golikipa aliyofika.
Unajua kwenye record pia Pimpin Kamara ni mkubwa kwa Djigui Diarra.
Hiyo najua sasa tunakuja vizuri.
Unajua?
Diarra na golikipa wa Mali aliyotufanya Waafrika wote, timu yetu ya Afrika ikacheze fainali ya kombe la dunia ikiwa golikipa Diarra. Nipe rekodi za Kamara zinazoweza kuzidi Diarra kwenye michuano yetu ya dunia hapa Afrika. Kamara alicheza timu yake ya taifa ya Mali kombe la dunia.
Kamara sio wa Mali.
Nini ya Diarra ndio alikuwa golikipa wa namba 1 ya timu ya vijana ile.
Yule ana AFCON mbili unajua?
Nani?
Ana AFCON mbili.
Nani?
Pimpin Kamara.
Sawa, yeye ana AFCON mbili. Na huyu mheshimiwa Diarra ana AFCON ngapi ambayo hiyo kuna AFCON gani ambayo humjui kwa yeye ameenda?
Nani?
Tangu aanze kujua Diarra yeye.
Diarra mimi nimemjua kwa hii ya 23.
Hii ya 23. Ya 20 ile ya 20 21 hajaenda Diarra. Alienda. Diarra alienda ile. Alienda ila hakuwa anapata nafasi ya kuanza, sawa? Alafu ya 19 alienda hajaenda. Ina maana Diarra na mwendelezo hajawahi kukosa kwenda kwenye
Lakini sasa anaenda anapata nafasi kwa sababu juzi pia Burkina Faso wamecheza, lakini Azizi kakaa pale katulia. Mbukinabe ambaye Young Africans anazima vizuri, watu hakuna anayekataa ubora wa Stefan Azizi, lakini kasubiri pale.
Naam. Sasa hayo ndio maamuzi ya mwalimu.
Sasa kwenye record unaingia kwa sababu zipi?
Yaani ukiwa nisikilize ya kucheza na ukiwa una timu bora, narudia tena Azizi juzi ameenda, tushatoka kwa Diarra na Kamara.
Usipocheza record upate, ndio.
Azizi juzi ameenda amekaa. Nani aliyomweka benchi Azizi?
Kwa hiyo huku kwa Kamara umeona utoke kwa
Niko vile wewe ndio umenitoa umenipeleka kwa Azizi.
nimekupa mfano ili tujue rekodi zinapatikana vipi.
Kumbe mfano.
Umesema rekodi inapatikana mchezaji asipocheza ina maana hawezi kutengeneza rekodi.
Diarra atakuwa bora tu. Diarra atakuwa bora. Ndio ilivyo.
Rekodi huwezi ukatengeneza.
Ndio ilivyo.
Unaweza ukawa una uwepo wako kwenye timu ya taifa, lakini mchango kwa taifa lako ukawa hauna.
Azizi tunatambua siku zote ana mchango mkubwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso.
Burkina Faso nakubali.
Diarra ndio golikipa namba 1 wa Mali hadi leo hii. Sawa? Tuna wasiwasi wa nini hapa? Wewe mwandishi wa habari kidogo una mashaka ya nini? Mashaka yako yako wapi kwa wale watu?
Mimi sina mashaka, ila mimi nimeuliza.
Aha.
Mashaka sina. Mimi nauliza swali kwa sababu wewe ndio mwenye timu yako.
Basi sawa, na mimi ndio nakumalizia. Sawa, mimi nakumalizia. Kwa hiyo nikianza namba 1 vile nilivyoanza ningetiririka mpaka namba 11. Sidhani kama kuna mchezaji wote wa Simba anaweza kuja kumtoa mchezaji wa Yanga kwenye kikosi cha kwanza.
Tunaona mwendelezo wao wanasema kwamba ni swala la muda, ila huyu Jean Charles Ahoua ni moja kati ya playmaker wazuri zaidi na pengine anaweza kuja kulifunika jina la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Inategemea. Unajua ukisema nategemea baadaye nitapata, hiyo baadaye nategemea. Sasa hivi tunazungumza na haya majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tunazungumza ubora wa sasa hivi.
Ni majaliwa.
Wewe unasemaje amekuwekea pale Jean Charles Ahoua katika ubora wa leo na Clatous Chota Chama, wewe unaenda na nani? Mwandishi wa habari.
Yaani Jean Ahoua, mimi naenda peke yangu hapa.
Naam. Na wewe unaenda peke yako. Sasa kwa vile wewe shabiki wa Maji Maji, ndio maana unaenda peke yako. Tunazungumza mpira wa leo, na ndio maana Yanga inasajili sababu ya leo. Hata timu yetu ya taifa wale waliokuwa wanalaumu, wamelaumu sababu ya leo. Kama kuendeleza vipaji, ina maana tungezungumza vijana wanaokuja wa baadaye, lakini ukizungumza mpira wa leo lazima utatoka na kikosi kilicho bora na mchezaji bora wa leo, na ndio maana Chama atakuwa bora hapo, na ndio maana Afrika inamuimba kwa mchezaji katika wale wanaowania tuzo ya ufungaji bora wa muda wote, Chama yumo au hayupo hapo?
Yupo. Niulize Young Africans ina baadhi ya wachezaji ambao hawaonekani kwenye benchi, hawaonekani uwanjani na bado ni wachezaji wa Young Africans. Hili mnalitazama vipi? Lina afya kwa mchezaji husika? Mfano Dennis Nkane ni mchezaji ambaye umuoni kwenye bench, umuoni akiwa uwanjani. Anaweza ukamwona kwenye mechi za kirafiki, uwanja wa mazoezi, au zile mechi ambazo zinahitaji wale wachezaji ambao ni key ndani ya Young Africans wapumzike, basi wale ndo wanapata nafasi. Wewe hili unalitazama vipi? Lina afya gani kwa mchezaji kuwa kwa klabu kubwa lakini upate nafasi ya kuhudumu ndani ya kikosi?
Ili kwa mchezaji inakuwa afya, halina afya, lakini ndo mpira wetu, dunia mzima iko hivi. Mfano leo hii sisi sote tunapenda mipira hapa, tunazipenda timu za Ulaya. Mimi napenda Liverpool. Unaweza kuwauliza watu wangapi wanamjua golikipa namba 2 wa Liverpool?
Wangapi wanamjua golikipa namba 2 wa Arsenal?
Wanaweza wakakosekana.
Sababu gani? Mpira ndio ulivyo. Ina maana namba 1 akiwa anacheza vizuri, Mwenyezi Mungu amemwepusha na majeraha. Unaona? Kuja wewe kutoka pembeni ukaja kuchukua namba ya mtu, kazi sana.